Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yaani uwe shabiki au si shabiki, lazima utamsikia huyu mtu na lazima utamsikia katika midomo ya watu. Kama si midomoni mwa watu, basi hata masikioni mwako kusikiliza baadhi ya kazi zake ambazo anazifanya. Si mwingine bali ni msanii Diamond Platnumz kutoka katika lebo ya Wasafi, ambapo hiyo lebo ni lebo kubwa sana kwa hapo Tanzania ambayo inafanya vyema, bila kusahau na wasanii wake ambao wako chini yake. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho nataka nikujuze leo hii ni kwamba huyu msanii amefanya maambukizi makubwa sana sana katika baadhi ya wasanii ambao amekuwa nao, amefanya nao kazi, wengine sio wasanii mpaka wapenzi wake, lakini amewaachia maambukizi makubwa ambayo mpaka sasa wengine yamezidi kuwanufaisha, naweza nikasema hivyo, lakini kwa wakati mwingine wengine wanajuta. Sasa mtazamaji, ukiendelea kunifuatilia kwa ukaribu zaidi, unaweza ukaelewa nini ambacho nataka nikujuze kuhusiana na maambukizi, au unaweza ukajiuliza labda ni maambukizi gani ambayo Diamond amewachia hawa watu wengine au wasanii wake. Ni maambukizi makubwa, na ukitulia vizuri unaweza ukanielewa nini ambacho nataka nikizungumzie hapa mtazamaji. Maambukizi haya yameweza kuathiri baadhi ya watu. Wengine wanateseka, wengine wanaumwa, wengine wanaumia, wengine mpaka matusi kutoa mitandaoni, kisa tu maambukizi yake Diamond ni makali, yanawatesa na wanaumia nayo. Sasa baadhi ya watu ambao wameumizwa na hayo maambukizi, nikinifuatilia uwe karibu na mimi ili uweze kuelewa. Sasa baadhi ya watu ambao ameweza kuambukiza msanii huyo Diamond Platnumz, ukinifuatilia basi utajua ni watu gani. Sasa ukianza, kuna wasanii maarufu sana ambao wengine tayari wameshaathirika, wameshapata maambukizi yake na wapo mpaka sasa hivi, lakini kujua ni kidogo sana au ni kiasi kidogo sana kujua kwamba haya ni maambukizi ya Diamond Platnumz. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza ni maambukizi gani au ni kitu gani ambacho amewaambukiza hawa watu au ni nini kilichofanyika mpaka wanasema ni maambukizi. Wanasema ukitaka kupata asali basi fuata nyuki, au fuata nyuki ili ule asali. Basi hivyo ndivyo ilivyo hata kwa baadhi ya watu ambao wameweza kufanya kazi pamoja na Diamond, wameweza kuwa pamoja na Diamond. Sasa nikianza na watu wake wa karibu sana, nikianza na msanii ambaye anafanya vyema kwa sasa hivi, au ni mtu mwingine. Hebu tuanze kwanza na huyu mtu ambaye alikuwa mpenzi wake na ameweza kumzalia watoto wawili, akiwepo Tiffah pamoja na mtoto wake mwingine wa kiume, si mwingine bali ni Zari, ambaye ameweza kuwa pamoja na Diamond Platnumz kwa muda kama miaka miwili mitatu hivi, lakini kwa sasa hivi hawako tena katika mahusiano, wameachana. Huyu dada ukiangalia hata katika posti zake za Instagram amekuwa akimlaumu, akimtukana Diamond, akisema mambo mengi kuhusiana na yeye kwamba labda huyu mtu ni mchafu, ni malaya, sijui vitu gani, au vitu vingi. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini ukitulia na ukianza kufuatilia chini chini utagundua kwamba ni maambukizi ambayo ameachiwa na msanii Diamond. Kwa hiyo ndio maana yanamtesa na ndio maana anazidi kuteseka nayo. Sasa ukijiuliza ni maambukizi gani, basi tulia tu nitakujuza ni maambukizi gani ambayo msanii Diamond ameweza kuambukiza hawa watu, na ndio maana wanakuwa wanamchukia baadhi ya watu, lakini wengine wanamkubali kama ndugu yao. Sasa huyo ni wa kwanza, ni Zari. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ni Kifesi. Ukikumbuka tuikumbuke tu kwamba Kifesi ni mpiga picha ambaye amewahi kupiga picha nzuri sana kipindi hicho, yuko pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kumbuka tu Kifesi alikuwa hajulikani, alikuwa hayupo katika sehemu yoyote toka ameanza kufanya kazi na Diamond Platnumz, basi akaweza kufahamika vitu vingi kwa kutokana na kazi zake, ufanyaji kazi wake, na Kwa asilimia kubwa, lakini kuna maambukizi ambayo ameyapata na yawezekana mengine yanamtesa mpaka sasa hivi hatumsikii kwa sababu tu ya hayo maambukizi ambayo aliachiwa au alipewa au aliyapata kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ameweza kupata maambukizi kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa huyu mtu si mwingine bali ni mtu ambaye ameweza kuzaa naye mtoto mmoja ambaye ni Nila, ni si mwingine bali ni Hamissa Mobetto. Hamissa Mobetto amekuwa amepata maambukizi mbali na kwamba ya kuwa karibu na huyo mtu, lakini kuwa na karibu na msanii Diamond, lakini alipokuwa karibu tu na msanii Diamond mpaka kuzaa mtoto, basi maambukizi yakazidi kuwa makubwa kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kimeleta taharuki na kimeweza kumfanya Hamissa Mobetto mpaka sasa amekuwa ni mwingine kabisa, ameweza kuwa tofauti tofauti na kipindi cha nyuma alichokuwepo. Hii ni kutokana na maambukizi ambayo amepata kutoka kwa msanii Diamond. Sasa usijiulize sana kwamba ni maambukizi gani. Kuwa na mimi nitakujuza hayo maambukizi ambayo wengine wanateseka nayo, wengine wananufaika nayo. Basi huyo alikuwa ni Hamissa Mobetto. Lakini ukiangalia kuna msanii mwingine, mtu mwingine ambaye amepata maambukizi makubwa ni Juma Lokole. Maambukizi ya Juma Lokole kwa msanii Diamond Platnumz, unaweza ukajiuliza haya maambukizi yametokana na vipi? Ila tu haya maambukizi yamekuwa ni makubwa na ukilinganisha na anachokifanya Juma Lokole. Kwanza nikuulize, kazi ya Juma Lokole ni nini? Sidhani kama kuna kazi kubwa ambayo anaifanya Juma Lokole, si mwimbaji, si dancer, si chochote, lakini amekuwa pamoja na Diamond Platnumz kwa muda mrefu na amepata maambukizi ambayo mpaka sasa hivi Juma Lokole amepata maambukizi makubwa sana kutokana na kuwa na ukaribu wa Diamond Platnumz. Subiri mtazamaji, haya maambukizi nitakupa maambukizi haya ni maambukizi gani, ila ni makubwa sana na wengine huwezi amini mpaka sasa na hauwezi kuelewa. Kuna mtu mwingine ambaye amepata maambukizi toka kitambo sana ni Hawa wa Nitarejea, ambaye ameweza kuimba naye wimbo wake pamoja na wimbo wa Nitarejea, ambapo mpaka sasa hivi huyu Hawa mwanadada ni mwimbaji mzuri sana, lakini baada ya kuwa karibu na Diamond akapata maambukizi ambayo wakati mwingine unaweza kusema yanamtesa, lakini wakati mwingine yamemfurahisha, yamempa amani, yamempa furaha kwa kutokana na ukaribu wake na Diamond. Sasa kuna mtu mwingine ambaye maambukizi makubwa sana ameyapata ni msanii au ni mwandaaji au ni mwandaaji wa nyimbo ambaye ni anajiita Lizer Classic, ambaye ni mwandaaji wa nyimbo au producer. Anafanya vyema, lakini alikuwa anafanya kazi kutokea huko nyuma, lakini baada ya kuwa karibu na Diamond amepata maambukizi. Maambukizi yake bwana huyu mtu acha kama yalivyo ni makubwa sana na ana impact kubwa sana kwa baadhi ya watu. Ukimwangalia pia hata mpenzi wake wa sasa hivi Tanasha Donna, ambaye Tanasha alikuwa sio mwimbaji, alikuwa ni mwanamitindo tu, labda kama video vixen la vitu kama hivyo, lakini sasa baada ya kuwa karibu na Diamond ameweza kupata maambukizi ambayo mpaka sasa hivi mengine yamekuwa tofauti sana kwa baadhi ya watu wengine. Mtazamaji, kuna mtu mwingine ambaye ni mama yake Diamond Platnumz. Wasanii wangapi mama zao wapo lakini hawana chochote kutoka kwa watoto wao, lakini huyu Diamond maambukizi yake yamemwingilia mpaka mama yake, kitu ambacho ni kikubwa sana kwa huyu msanii. Ukiangalia Diamond, lakini kuna mtu mwingine wa mwisho pia na watu wengine wengi ambao wengine sijawataja, unaweza ukawaongezea, si mwingine bali ni Harmonize, ambaye Harmonize ni zao kubwa na ni mwanamuziki mzuri sana kutokea pale katika lebo ya WCB, ambapo ndipo alipoanzia kazi zake na umaarufu wake ameupatia kutokea hapo. Ukiangalia kazi zake na uwezo wake, utawezi kukataa kabisa kwamba huyu mtu ni kwa sababu maambukizi ya Diamond yamekuwa naye na ndio maana uwezo wake umekuwa mkubwa na amefanya vyema. Maambukizi yenyewe mtazamaji ni kwamba ukaribu wa Diamond umeweza kuachia wengine kunufaika kwamba wamepata manufaa kutokana na ukaribu wake. Maambukizi ya kazi, maambukizi ya kufanya vyema katika industry ya muziki, wengine wamepata maambukizi Maambukizi ya kuwa famous. Ukiangalia Zari amekuwa maarufu baada ya kuwa na Diamond. Ukiangalia Hamissa Mobetto umaarufu wake uliongezeka baada ya kuwa na mahusiano pamoja na Diamond. Ukiangalia Tanasha ameanza kuimba tu baada ya kuwa pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiwa karibu na Diamond lazima upate maambukizi ya kupata nyota yenye uwezo mkubwa na kufanya kazi na kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kitu kikubwa. Ukiangalia Juma Lokole hakuna chochote anachokifanya, lakini ukaribu wake kuwa pamoja na Diamond Platnumz ameweza kupata umaarufu, na naweza nikasema maambukizi hayo yote katika hawa watu wote ni maambukizi ya umaarufu. Ukiangalia Lukamba amekuwa maarufu baada ya kuwa pamoja na Diamond. Harmonize kufanya kazi pamoja na Diamond ndipo apata umaarufu. Kwa hiyo maambukizi makubwa kutoka kwa huyu msanii amewaachia umaarufu, na ndio maambukizi makubwa, hamna maambukizi mengine. Usiwe kafikiri labda ni ukimwi au ni vitu gani au ni magonjwa, hakuna kitu kama hicho, zaidi umaarufu. Watu wengi wamepata umaarufu baada ya kuwa karibu na Diamond. Ukiangalia mama yake Diamond Platnumz, tofauti na wasanii wengine ambao mama zao wapo lakini sio maarufu kama huyu msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikuwa unafikiria vitu vingine, toa maoni yako hapo chini, na kama kuna watu wengine ambao unaweza unahisi kwamba hawa watu wamepata umaarufu baada ya kuwa na Diamond. Kwa hiyo hayo ndiyo maambukizi, kwamba maambukizi yenyewe ni umaarufu ambao amewachia Diamond baada ya kuwa karibu nao. Asante. Kama una lolote, una dukuduku lolote, umekereka, basi toa maoni yako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Basi na usisahau kusubscribe na kushare chochote kuhusiana na hii kazi, na pia tazama video zingine zilizowekwa hapo chini ili uweze kuelimika na kujifunza zaidi. Asante, bye bye.